Kwema kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwacha Vincent.
Umeyapokeaje matokeo ya leo?
Kama mwanamichezo mpenzi wa mpira wa miguu na kwa uzoefu wangu, kwa sababu nimeanza kushabikia mpira toka 98. Huwa kwanza naheshimu sana mpira wa miguu na matokeo yake, na mpaka kufikia wakati huu nilishapokea matokeo ya aina nyingi sana ambayo yalinishangaza mwanzo, lakini sasa hivi naona ni ya kawaida. Kwa matokeo ya kufungwa timu kubwa, kufungwa na timu ndogo, huwa mimi nishaonaga ni yanakuwa ni ya kawaida, ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu, huwa ndivyo tabia yake ilivyo. Nishaona sana maajabu mengi 2000 na miaka 2000 Bayern, finali ya Bayern na Man U, nimekuja kuona tena Chelsea 2012 kuanzia nusu mpaka finali. Ni timu ambayo huwa ilikuwa inawekwa katika mzani kwamba ni timu ndogo, ilikuwa ina wachezaji, ina kocha wa muda, lakini mwisho wa siku ndio hivyo mpira wa miguu ulivyo.
Kwa hiyo hamna wa kumtupia lawama.
Kuna baadhi ya sehemu chache lazima utupie lawama, japokuwa nasema kwamba ndio matokeo yalivyo. Leo hii nikitolea mfano Man U namna ilivyo baada ya kuondoka Ferguson, usajili wao sio kwamba ulikuwa bora sana, ila ni ile kupanic kuanzia benchi la ufundi mpaka kwa uongozi mzima, wana panic, mwisho wa siku wanaleta wachezaji ambao sio sahihi kwa wakati sahihi. Ndio mpaka sasa hivi unakuta Man U mpaka sasa hivi miaka 10 na ngapi, miaka 13 bado wanajitafuta. Ni kwa nini? Ni kwa sababu baada ya ile timu kutoka katika fatiki na Ferguson kuondoka, walishindwa kukaa chini na kutafakari na kujua sasa mwisho wa siku tufanyeje, tufanye baadhi ya rishafu na timu yetu irudi katika ubora wake. Walipaniki kuanzia mashabiki mpaka uongozi. Ndicho unachokiona sasa hivi, mpaka sasa hivi Man U wanajitafuta. Sasa nikija kwa upande wa Simba, kuna baadhi ya sehemu chache ambazo naweza nikasema uongozi hauwezi ukakwepa hizi lawama. Moja kwa moja natupia kwenye usajili. Uwezi ukaniambia kwamba unafanya usajili bora alafu ushindwe kupata matokeo mazuri. Hicho kitu mimi sijawahi kukiona duniani kote. Ufanye usajili bora alafu ushindwe kupata matokeo. Kwa usajili ambao Simba wameufanya ndani ya miaka hii miwili, niseme kwamba ni usajili wa kupaniki. Viongozi huwa wanapaniki. Of course pressure mashabiki inaweza kukufanya wewe ukapanic, lakini ukishakuwa Simba au Yanga, maana yake ile ni timu kubwa na lazima uwe na experience. Maana yake ile mashabiki kupiga kelele si kuondoa kwenye nini? Kwenye nafasi yako ya kufanya kitu kilichokuwa bora. Lakini mimi nimeshangaa kidogo kwa viongozi wa Simba, ile pressure mashabiki wamepelekea mpaka wao wanashindwa kufanya usajili uliokuwa bora. Mimi leo nikuulize swali. Unavyomwona huyu Fred Michael. Hivi hapa Tanzania tuna forward kama Fred Michael? Tena bora zaidi ya Fred Michael. Tunao wengi. Hapa Tanzania unaweza kuwapata. Jobe, hapa Tanzania tunao wengi. Unaenda kuwaleta wachezaji kutoka huko nje huko akina Fred Michael, akina Jobe. Wana viwango vya kawaida. Mimi siwezi nikasema sio wachezaji, ni wachezaji, lakini sio wachezaji ambao wana uwezo wa kuchezea Simba au Yanga. Kwa sababu malengo makubwa, alafu tunasema kwamba yale mahitajio makubwa yanatakiwa yaendane na wachezaji unaowaleta. Simba ina mahitaji makubwa, ina malengo makubwa. Huwezi kwenda kumleta Jobe ukiwa na malengo makubwa ya kufika nusu finali na finali. Huwezi kwenda kumleta mtu kama Jobe. Alafu kitu kingine, sio tu kimeanza juzi. Niseme tu, sio tu kwamba kimeanza juzi. Huwa naweza nikasema ni kama imekuwa ni falsafa mpya ya Simba baada ya kuondoka kina Boniface Pawassa, kina Selemani Matola. Yaani ukija ukiangalia Simba imerudi katika ule mtindo wa kusema wachezaji wanacheza kwa kurelax sana, ile show game. Hawana kile kitu kinaitwa kucheza jihadi, ile spirit, yani spirit, fighting spirit huioni ndani ya Simba. Yaani leo hii Simba unakuta mchezaji kwanza anacheza anataka aonekane yeye ndipo Simba ionekane. Yaani kwa mfano mtu kama Onana anacheza, ni mchezaji, of course ni mchezaji ambaye ana kipaji, lakini ni selfish. Yaani yeye anajitafuta yeye aonekane uwanjani. Aitafute timu ili timu ipate ushindi. Hatuna wachezaji ambao wanapigania timu kama alivyotoka msemaji mwenzangu alitoka kuzungumza. Yaani vitu kama hivyo vioni Simba.
Kwa hiyo neno lako la mwisho ni lipi sasa?
Neno langu la mwisho, tunahitaji usajili makini. Lakini vile vile kuna pointi ya msingi sana katoka kuzungumza bwana aliyetoka hapa. Hao wawekezaji hawa, kwa mfano Mo leo hii unavyompa hizo asilimia 49, hana maamuzi ya moja kwa moja, lakini mpe 100% ya uwekezaji, lakini mpe masharti kwamba tunataka A B C D. Maana yake ukishindwa kufanya hiki unatoka nje. Mwisho wa siku atakuwa na maamuzi ya moja kwa moja hata mpaka kwenye swala la usajili. Lakini leo hii kuna upande wa wanachama, upande wa mwekezaji, wanavutana.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.